Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mzunguko wa tatu ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana katika mji wa Marrakesh uliopo Morocco. Ni mchezo ambao ulikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya WYDAD Casablanca, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kufungwa bao 1-0, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza waliweza kutoa penati kwa WYDAD Casablanca mara baada ya Kibu Dennis kucheza rafu ndani ya box, lakini penati hiyo iliweza kupigwa na Yahya Jabrane, lakini golikipa Ayoublakred akaweza kuupangua mkwaju wa penati. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 3, mchezaji Zakaria Draoui aliweza kuiandikia klabu ya soka ya WYDAD Casablanca bao la ushindi, bao ambalo liliweza kuiangamiza klabu ya soka ya Simba. Na Simba tunashuhudia waliweza kuubonda ama waliweza kuupiga mwingi kweli kweli dhidi ya WYDAD Casablanca. Ukiangalia Simba ndiyo timu ambayo ilipiga mashuti mengi kuliko mwenzake, Simba wakipiga mashuti 14 huku mawili yakiwa on target. Lakini kwa upande wa WYDAD Casablanca waliweza kupiga mashuti 13, na ukiangalia Simba waliweza kucheza mchezo vizuri dhidi ya WYDAD Casablanca. Wachezaji walikuwa na hari na morali ya kupambana wakiwa uwanjani. Licha ya Simba kupoteza mchezo huu, tunashuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanaburuza mkia katika kundi B wakiwa wamecheza mechi zao tatu, wameshinda, hawajashinda mechi hata moja, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba ana alama 2 zinazomfanya kukaa mkiani mwa kundi B, lakini WYDAD wapo katika nafasi ya tatu katika mechi tatu ambazo wamecheza, wameshinda mchezo mmoja. Na tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba watakuwa wakirudiana na klabu ya soka ya WYDAD ikiwa ni mchezo wa mzunguko wa 4 hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kufungwa na kuburuza mkia katika kundi B kupitia ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kwa kile ambacho kimeweza kujiri kwa wekundu wa Msimbazi, lakini Ahmed ALLY ameweza kumjibu Manara kwa jinsi ambavyo ameweza kuicharua klabu ya soka ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Sunday Manara ameweza kuposti msimamo wa kundi B, ambapo msimamo huu ameweza kugeuza juu chini chini juu, kwa maana kwamba yule ambaye yupo nafasi ya mwisho Simba ndiye anaonekana kuongoza msimamo huu. Kwa hiyo amemaanisha kwamba ili Simba iwe kileleni basi lazima msimamo ugeuke. Afu kwa upande mwingine, mara baada ya Manara kuposti msimamo huo kama unavyoonekana katika video yetu ukiwa juu chini chini juu, basi akaweza kuandika maneno yanayosema hivi: mlikuwa mshajiandaa wenyewe na kutueleza shombo zenu. Hii ndiyo Champions League na tumewafundisha jinsi ya kucheza ligi ya mabingwa, huku makala za wachambuzi wenu zikiwa tayari tayari. Waarabu wamethibitisha Baamedi kumchukua lazima uwe na subira hadi apeleke hesabu kwa meneja, lakini utamchukua ili mradi usiwe na pupa naye. Msisahau kuja na sharbati ya Kimoroko ndugu zetu. Huyo ni Haji Sunday Manara akijaribu kutoa povu zito kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya kupoteza dhidi ya WYDAD Casablanca. Lakini kupitia Ahmed ALLY ameweza kumjibu Manara kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Ahmed ALLY ameweza kusema hivi: tulikuwa vizuri kwenye kumiliki mpira, tulikuwa vizuri kwenye kupiga pass, tulikuwa vizuri kwenye kukaba, tulikuwa vizuri kwenye kujenga mashambulizi, hatukuwa wazuri kwenye kutumia nafasi. Mazuri yote tunaondoka nayo kwa ajili ya mechi ijayo, na dhaifu hilo moja tutalifanyia kazi Disemba 19, tuwe bora kwenye kutumia nafasi. Kwa hiyo kwa upande wa Ahmed ALLY tunaona amemjibu Manara kwamba Simba walikuwa bora kila sehemu licha ya kupoteza, lakini Disemba 19 klabu ya soka ya WYDAD Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa watakwenda kuvutishwa pumzi ya moto. Nenda neno la comment kwa hiko ambacho ameweza kusema Manara, kisha Ahmed ALLY kumjibu. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.